Hello, habari. This is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Kama tulivyoahidi, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, tumeshaingia ndani kwa Baby Nai. Hapa ni ndani kwa Baby Nai, bonge la jumba. Sijui nani ambaye anamlipia kodi Baby Nai, vipi?
Mambo.
Nani analipa kodi hapa?
Sisha kujibu kama nalipa kodi mwenyewe.
Unaweza kweli kulipa kodi mwenyewe?
Afu mbishi.
Jumba lote?
Nalipa kodi mwenyewe, sina mtu wa kunilipia kodi, labda atokeze kupitia hii interview za leo, hajitokeze mtu asema mimi bwana nataka nikamlipia kodi Baby Nai, nalipa milioni 6. Aseme mimi nataka kumlipia kodi, aje kupitia. Unajua sasa hivi zinaonekana kwenye sehemu mbalimbali, media zishakuwa kubwa hizi hapa sasa hivi. Kwa hiyo akipatikana mtu basi msinibanie, maana sasa hivi waandishi wa habari, kuna mwandishi mmoja wa habari alitumiwa pesa anipe mimi akala.
Kala.
Waandishi wa habari ni ila sometime mnazingua.
Labda nitakupa bwana.
Yaani kuna mmoja katuma hela kutoka Marekani, anambia namba tu. Kwanza kamwomba namba akamkatalia. Baada akasema basi namba nikutumie hizi dola 500 umpe.
Baby Nai.
Dola 500 unajua milioni 1 na upumbavu hiyo. Akala. Baadaye kaka kaenda akaja akakutana na Instagram yangu. Akaniambia nilimtumia hela mwandishi wa habari fulani. Sijaipata ile hela.
Hujapata? Okay. Hebu tuambie nani ambaye anafanya usafi humu ndani, kwa sababu naona jumba kubwa na kukuta mwenyewe. Kipindi cha awali tulimkuta kijana fulani hivi ambaye alikuwa anaonekana kama yeye ndo anaifanya fanya usafi.
Yule kuhusu yule kijana, ile ilikuwa kazi na kazi ishaisha. Tulikuwa tunatafuta tu attention ili tutoe nyimbo yetu. I think nyimbo yetu ishatoka na mmeiona. So imeshaisha. Kuhusu usafi humu ndani, kuna mama waga ananifanyaga usafi.
Unakaa naye au anakuja na
No, anakuja na kuondoka. Anakuja kwa wiki mara mbili.
yule kijana? Ilikuwaje kwaje hadi mkafikia sehemu mkawa mnapiana mabosu, mkafikia sehemu mnapikiana na kupikia, wewe umekaa mnakuna nazi, kwaje kwaje kwanza hebu tupe.
Yaani vote ni kawaida, mabusu kawaida, na maana nikakubusu pale, hadi mabusu kupikiana, vote ni vitu vya kawaida. Wewe huwezi mimi ukaja hapo kanipikia. I think unajua nilikwambia kama naumwa mafua. Nilikwambia nichemshie mchele, utakosa kunichemshia?
Lakini sio kila siku.
Sasa kani kwa kila siku, simuona mara mbili si mara tatu.
Hiyo mbona kila siku tunakuta hapa.
Ishaisha kazi. Sio mtu wangu, hana mahusiano na mimi, ana mahusiano yake kabisa. So ilikuwa kazi na kazi imeisha.
Hivi inakuwaje Baby Nai, wale wamama ambao wanapenda penda sana vibenteni, inakuwaje kwa?
Na washauri waache kupenda vibenteni kwa sababu mimi sipendi vibenteni. Hivi mimi nilishia kuwa na kibenteni?
Si kama yule pale.
Na washauri waache kutembea vibenteni kwa sababu hawana lolote.
Wale wote benteni.
Hawana lolote, vibenteni hawana, ni vurugu tu. Sasa kama sisi watu wazima hatupendi hata mapenzi ya vurugu mechi. Mimi ukinikanda kanda kidogo inatosha. Lakini wale wana vurugu hadi watetee kibarua chao. So na wasia kina mama kama una enjoy me not. Mimi napenda mwanaume mwenye hera.
Baby Nai, wewe unapenda mwanaume mwenye hela tena sasa hivi?
Napenda mwanaume mwenye hela. Napenda mwanaume mwenye hera. Yes. Mimi wanaume sio na hela kwa siwapendi.
So benteni tena wewe.
Ile ilikuwa kazi aise. Jamani ndugu watazamaji, ilikuwa kazi imeisha. Mimi wanaume wasiokuwa na hela kwanza sipati hata msisimko.
Hata upate hata mtu.
Yaani msisimko hata kidogo, hata uniguse vipi nitakuangalia tu.
Kinachokufanya usipate msisimko ni nini?
Si hela una.
Mapenzi ya hela.
Mapenzi ya hela, yani bora sasa hivi nipende kwa sababu ya hela. Yaani benteni hapana kwa kweli. Nishakilia kimoja kimetosha basi.
Kwa hiyo kumbe ukiwa una hela hata zile za kujibebisha bebisha baby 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 zile inakuwa ni feel.
Unajibebisha nini wakati hana hela? Unabebisha nini sasa una hela jamani? Mwanaume una hela, umekaa tu hapo, una mbele wala nyuma. Mwanaume utajisogezi hivyo wala ujisogeze hivyo. Sasa nenda Kariakoo hata niseme una hela umekaa tu miwacho imekutoa kama. Yaani mimi asubuhi ndo nikupikie kufanya wewe unawazimu.
Baby.
Lakini mwanaume kwa na hela, ai, nampa yote.
Unampa anachotaka.
Ai, nampa yote. Haina shida.
Usiku na mchana na jioni.
Yaani mwanaume kwa na hela, jamani nyie hela tamu. Hata sasa hivi mimi hata nakushauri ndugu yangu muhimu mwenzangu. Usije ukamtamani mwanamke naye hana hela. Unajua maisha kutegemeana. Mimi leo nakupigia simu baby na shida milioni 1 niingizie. Na wewe kesho napiga simu baby na shida milioni 2 niingizie. Yes. Sasa umekaa kaa tu na umekaa kaa ufikiri wazi upo tu ami wa nini sasa?
Lakini ukiwa kama una hela lakini kuna kazi fulani ambayo unaifanya, mtu anaipenda, anapendezwa nayo. Wewe kwa upande wako.
Kazi kama hivi vipi?
Kwa mfano kama yule kibenteni ambaye ulikuwa naye hapa, yeye alikuwa anafagia fagia, anakupiga deki, anapika, wewe ulikuwa unaenda kwa mishemishe zako. Sasa huoni kama mmegawana majukumu hapo?
Ile kwanza ilikuwa sio kibenteni changu jamani, ile ilikuwa kazi. Wapenzi watazamaji, ilikuwa kazi. Ingieni kwenye YouTube, nitaenda kuweka link pale, waendelee kuweka wakaangalie.
Okay, hii kazi imekuwaje kwaje kwanza?
Imekuwa fresh, so nyimbo ipo YouTube fresh na
Waambie watazamaji inaitwaje nyimbo?
inaitwa Tuonyeshane, Man Diblo featuring Baby Nai Mama Mabango. Yeah.
Kwa nini tuoneshane?
Nyimbo yake mimi nimeletewa tu bwana, unatakiwa uimbe, don't know, sijui kwa nini tuonyeshane, lakini nyimbo inaitwa hivyo Tuonyeshane.
Nyimbo ya kwako ya kwako yake.
Yake. Yeah.
Na kumuonesha kweli kweli.
Na nikamuonyesha kweli kweli ndio.
Wanasema Bibi Nai bwana, mauno yale si aliyatoa wapi?
Nyimbo ya kwanza ilikuwa sina mauno, nyimbo ya pili sasa hivi ile nimeonyesha mauno. Nyimbo yangu tatu ambayo nataka nitoe mwezi ujao, mauno yatakuwa mengi kwa sababu nina stage show kabisa, tutakuwa tuna dance kabisa, yanakuja tofauti, yani singeli ya international.
International.
Yeah.
Nani kakufundisha kukatika katika mauno? Maana yake mwanzo ulikuwa uwezi kidogo.
Najifunza mwenyewe ndani kitandani na biduka na kaa hivi hivi.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anakufundisha.
Hapana, hamna mtu anafundisha mwenyewe.
Au una kungu wewe?
Sina kungu, mimi mwenyewe kungu wewe.
Wewe unafundisha watu
Mimi nafundisha watu kuhusu masuala ya ndani lakini.
masuala ya ndani.
Ya mnatakiwa uvae shanga hivi hivyo, lakini mimi hivyo.
Okay. Mambo ya ndani.
Mpo 1 2 3 4 5 6 7. Hamna, nataka niwape dawa za nguvu za kiume.
Nguvu za kiume. Nguvu za kiume.
Hamna mtu mwenye nguvu za kiume hapa waniambie niwape dawa leo.
Ambaye amekosa.
Hana nguvu za kiume, yani upo legelege.
Hawapo hapa.
Eh? Wote posto.
Sisi tupo fresh. Sisi wote tupo fresh. Kuanzia miaka mingapi?
Kuanzia miaka 20 mpaka 35 wengi, na hasa wanaume wa Kinondoni na Magomeni.
Kinondoni na Magomeni.
Sio wanaume wa Kinondoni na Magomeni jamani, wameisha. Tuongee tu ukweli. Magomeni mimi jamani, Magomeni, Kinondoni na Ilala kidogo, Temeke sio sana.
Kinondoni
Temeke tupo vizuri. Lakini wanaume wa Ilala, Magomeni, Kinondoni yote ile pale hamna kitu.
wana nguvu za kiume.
Sio nguvu za kiume, yani kama mwanamume ni mdebwedo, kama mimi ni mdebwedo, kwa hiyo naomba nisaidie kama inawezekana ni hivyo. Midebwedo.
Isimame.
Sio aisimame mwanamume kama mwanamke, yani wengi sana maeneo yale.
Hawawezi.
Yes, nzuri. Wala uelewe nini? Yaani mwanamume anakuwa kama mwanamke. Yaani kuna wale ambao hawasimami lakini kwa sababu tu infection ya kujichua nini nini, wale wachana nao. Wale organic hapa dawa zangu wanapona. Kuna wale ambao mimi nataka nirudishe sijui hivi, nilikuwa hivi, nafanya hiki, mimi niliolewa. Yaani kuna wanaume mpaka wameolewa.
Ndio hao ambao wanakufuata mara nyingi.
Yes, sasa mimi si wale sina dawa zao.
Kwa hiyo dawa zako unawapa wale watu wa namna gani?
Watu ambao upungufu wa nguvu za kiume zimepungua.
Imepungua.
Lakini wale ambao hawana kabisa, vitu vimesimama zivi, vimekufa kabisa view. Ile ilikuwa ngumu.
Hiyo haina, hauna hiyo.
Hiyo mimi sina. Hata wasinifuate na ngapi sasa, wananifuataga wengi sana. Wasinifuate kwa sababu hizo dawa sina. Wanachokifanya waende kwenye madhabahu pale kwa Mwamposa wakapige magoti, Mungu amsaidie, Mungu amshukie pale, amsaidie ache tabia na malinda yarudi.
Kwa hiyo unakuwa umekosea fulani hivi.
Yes, yeah, mimi sina hizo dawa.
Kwa hiyo Magomeni, Ilala ndo watu wateja wako wakubwa.
Magomeni, Ilala, Kinondoni wameoza.
Wateja wako wakubwa.
Ndio wateja wangu wakubwa sana, lakini namuuliza mtu akishafika mambo ya kunia ngamba hilo mimi sina, nenda pale kwenye madhabahu ya Mwamposa, madhabahu ambayo unaiamini, nenda kapige goti, Mungu atakurudisha kama ulivyo kama zamani.
Okay, ushauri wako kwa wale tayari ushawapa sasa dawa zako, waongeze nguvu za kiume. Baada hapo huwa unawashauri nini?
Mimi nawashauri wasirudie tabia ambayo walikuwa wanaifanya zamani. Kama mimi sikujichua kuangalia video za pornography, so wasiangalie tu, wasiangalie. Cha msingi kama na mtu wake basi endelee kuwa na mtu wake.
Hilo ndio tiba hiyo.
Hiyo ndo tiba kabisa.
Kwa siku unapata wateja namna wangapi?
Kwa napata hata 10, 20, 30 nategemea na siku.
Na siku.
Yeah, na sio tu Dar es Salaam, nje ya Tanzania, mikoani, yeah.
Baada ya kutumia hizo dawa zako huwa wanakupa feedback kwamba inafanya vizuri.
Yeah, wanipa feedback.
Wanakupa feedback.
Nimeuza dawa nchi 22 duniani, so wanapeana namba.
Okay.
Ni international business my dear. Ni international business upande wa dawa za nguvu za kiume, mimi ni international, nchi 22 duniani. Na nalipa kodi serikalini kabisa. Nikituma mzigo lazima nikaache pesa yangu pale wizara mambo ya nje, ya nani, ya siri. Yeah.
Okay. Bibi Nai bwana, ulikuwa na Mwanaume ambaye ulitarajia kututambulisha sisi, je, baadaye sasa tukaona kwamba haupo naye tena. Je, huyo naye alikuwa amekosa nguvu za kiume ndio maana ukashindwa kuwa naye au ilikuwaje?
Changamoto ni nguvu za kiume, changamoto uvivu. So nguvu za kiume. Sasa mimi nauza dawa. Hata kama nimpata mwanamume mimi kama nampenda nitampa dawa. Yaani hakuwa ananipenda kiukweli. Tuongee tu kwa kunipenda kwa sababu alikuwa kama ananinyanyapaa hivi, naweza kukaa na mtu sometimes natamani tupo hivi, natamani kuna mtaka nimkumbatie. Anakwambia tutagombana sasa hivi. Sasa mali yangu ishatangaza kama mali yangu tunagombana vipi nikitaka kukumbatia? Mimi nipo free. Unajua mimi ninapokuwa na mpenzi wangu nakuwa free. Nitakushika mkono barabarani, nitataka kutoka kwenye daladala hivyo. Lakini mtu anakwambia ah. Alafu vya kwangu anavitaka. Lakini kwa hiyo nimemfuta kabisa katika maisha yangu.
Kwa hiyo alikuwa anataka vya kwako lakini yeye vyake hataki.
Yes, yani hakuwa ananitii kama mwanamke wake. Alikuwa ananitreat kama mtu baki hivi. Yeah.
Tukumbushe kwa watazamaji ambao wanakutizama, ilikuwaje kuwaje hadi ukampata mtu na namna hiyo?
Si nilikuwa nabeba bango. Si bango ndio limeleta ile mwanaume.
Kwa ukampata mtu ambaye si sahihi.
Yaani sasa yani nilimpata, yaani maybe alinipenda tu kwa sababu alitaka na mimi kwa sababu tu kwa visenti vyangu. Kuna siku moja ulikuwa pale, unakumbuka mlikuwepo pale, mlikuwa pale tunafanya interview pale saluni. Nilitaka kumkumbatia akaniambia we tutagombana hapa sasa hivi, mimi sitaki mapenzi yetu watu wajue. Hao waandishi wa habari hao watu wanakujua, yaani hutaki, yaani kivipi? Maneno. So nataka mwanamume ambaye anaweza kunifurahia, mwanamume ambaye yupo humble, ambaye mwanamume anaweza kujivunia nami, lakini sio mwanamume ambaye tena nyapa ya fafa kwangu. Toka hapa 20,000 unataka. Laki unataka. Kula vizuri unataka. Unataka. Ah, no.
Watu walikuwa wanasema kwamba Baby Nai bwana unapenda sana kulea vibenteni, ndio maana ukawa na yule mwanaume ambaye kama unavyosema kwamba alikuwa anapenda sana vyako. Hela ulikuwa unampa lakini vyake alikuwa hapendi. Kwa nini unakuwa na tabia namna hiyo ya kupenda penda sana vibenteni, wewe unataka wewe walee na wawe chini yako?
Labda nikwambie mimi napenda sana pesa. Nikwambie hivyo. Na kama napenda pesa sijawahi kumiliki kibenteni mimi. Kwanza yule Fred alikuwa sio kibenteni. Fred alikuwa mtu mzima yule. Umeelewa? Sio kibenteni, alikuwa mtu mzima, lakini nilimpenda tu na nilimpenda kwa sababu alikuwa anampenda sana Mungu. Hiyo ndio sababu kubwa sana nilompenda yule Mchaga.